Yes, bana, karibu sana kwenye updates na mzee wa Friji Bovu ndani ya Mfalme wa Soka. Cha kufanya ni wewe kusubscribe channel hii ili usiwe wa mwisho kupata taarifa zetu. Unapaswa kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa sababu ndani ya channel hii ya Mfalme wa Soka unakutana na madini kweli kweli yaliyonyooka kupitia mzee wa Friji Bovu mwenyewe. Niko hapa live muda huu kuhakikisha basi unapata ladha nzuri ya kupatia updates tofauti tofauti ya kimichezo. Cha kufanya ni wewe kuendelea kuenjoy, subscribe hapo ili usipitwe na taarifa moto moto. Bana, miongoni mwa taarifa kubwa ni pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba wamekataa ofa ambayo ilifika mezani kwa kocha wao Fadlu Davids ambaye alikuwa akihitajika na FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Taarifa ambazo ofa ilikuwa kubwa sana kwa upande wa Fadlu Davids kwa maana akihitajika kwa ajili ya kwenda kukinoa kikosi cha timu ya AC FAR Rabat, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameignore hiyo ofa, lakini pia Fadlu Davids naye hakupendezwa. Ofa ni kubwa, lakini kwake hakutamani kuona kwamba anaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo bado mission yake haijawa accomplished, kwa maana bado hajakamilisha mission yake ya kuendelea kusalia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zimeenea of course, na sio tu hao FAR Rabat, bado kuna timu nyingi tu zinamhitaji Fadlu Davids, lakini yeye anakuambia kwamba bado anahitaji kuendelea kuwepo ndani ya Simba mpaka pale ambako atakamilisha project yake ambayo amekabidhiwa na Simba Sports Club. Sasa viongozi wa Simba pia walikutana kwa ajili ya kujadili mustakabali huo, na miongoni mwa watu ambao walijadili mustakabali wake ni pamoja na rais wa klabu ya Simba, kwa maana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, huyu si mwingine ni Mohamed Dewji Mo, ambaye Mohamed Dewji yeye kwa sasa yuko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa ili kuweza kukamilisha mission yao, lakini pia ili kuweza kukamilisha mipango na mikakati ambayo wamejiwekea chini ya kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha ambaye ameingia ndani ya Simba akiwa hana CV kubwa, kwa maana ametoka Orlando Pirates kama kocha msaidizi, alienda pia katika kocha timu ya Raja Casablanca akiwa kama kocha msaidizi pia. Kwa hiyo utaona namna ambavyo alikuwa tu kocha mkuu kwenye kocha timu ya Maritzburg ya pale Afrika Kusini. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Fadlu Davids yeye mwenyewe binafsi bado anaendelea kuhakikishia Simba kwamba yeye hana mpango wa kuondoka kwenye kikosi hicho kwa sasa mpaka pale ambako ataweza kukamilisha mission yake. Wanasema mpaka pale ambako ataenda ku accomplish mission yake ambayo amewekewa na Simba Sports Club. Kwa hiyo mpaka sasa story ya kocha Fadlu Davids kwenda FAR Rabat, sijui kwenda Uarabuni, sijui kwenda wapi, sijui kwenda Saudi Arabia, story hizo zimekufa kifo cha kawaida sana, kwa sababu Simba wana mpango na Fadlu Davids na wana mpango wa kuhakikisha wanarejesha mataji, wanafika mbali katika mechi za kimataifa, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika, ambako Simba sasa hivi wako katika hatua ya robo finali wakiwa wanasubiria tu draw ipangwe mwishoni mwa mwezi huu, kwa sababu draw ikipangwa watajua watakutana na Al Masry, watakutana na ASEC Mimosas au watakutana na kikosi cha timu ya Stellenbosch ya pale Afrika Kusini, Stellenbosch. Itakuwa ni timu gani ambayo watakutana nayo? Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba kwenye project ya Fadlu Davids huenda Simba wakaenda kunufaika na wakafanya vizuri katika misimu inayofuata huko mbele. Bana, taarifa imeingia muda huu pia kupitia mfalme wa soka Friji Bovu na kusogezea kikosi cha timu ya Al Ittihad Tripoli ya pale nchini Libya wametuma ofa nono kabisa kwa nyota wa Simba Fabrice Luamba Ngoma, kiungo pass master ambaye anapiga sana pasi za mbele na tayari nyota yake imewaka akiwa chini ya kocha Fadlu Davids. Unaona panga pangua, Fadlu Davids lazima awe naye kila wakati kwenye kikosi chake kwa sababu tayari amemridhisha na anafanya kile ambacho yeye anamwelekeza kufanya. Za taarifa inaniambia kutokea pale katika kikosi cha timu ya Al Ittihad ya Libya kwamba wao wametuma ofa nono kabisa kwa mchezaji kwa sababu wanahitaji sign au huduma ya mchezaji huyo, kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma akiwa ndani ya Simba msimu huu amebakiza miezi 5 tu. Sasa kwenye mkataba wake akiwa amebakiza miezi 5 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote kwa sasa, na Simba wao wako tayari mpaka muda huu kwa hiki ambacho kinaendelea, wako tayari kumwachia Fabrice Luamba Ngoma, na nimepenyezewa taarifa kwamba mpaka kufikia mchana wa leo uongozi wa Simba wao walikuwa wakidiscuss hilo swala. Je, wamuongezee Fabrice Luamba Ngoma mkataba na wamuongezee wapande dau kwa hicho ambacho kinatoka ndani ya Al Ittihad Tripoli ya pale Libya, ama inakuwaje? Baadhi ya viongozi wameridhia kwamba mchezaji huyu ni muda rasmi, kama amepata ofa nono kutokea katika kikosi cha timu ya Al Ittihad Tripoli ya pale Libya, basi mchezaji anapaswa kwenda kuangalia maslahi, kwa sababu pesa ambazo anaenda kupatiwa Fabrice Luamba Ngoma ni pesa nyingi sana. Lakini kumbuka Simba wao walikuwa wameandaa mkataba wa mwaka mmoja, wa msimu mmoja, mkataba wa mwaka mmoja Fabrice Luamba Ngoma.
ili aendelee kusalia kwenye kikosi hicho. Lakini Fabrice Luamba Ngoma anaenda kupewa mkataba wa misimu miwili katika kikosi cha timu ya Al Ittihad Tripoli ya pale nchini Libya, na anaenda kupewa mara tatu ya kile ambacho alikuwa anakipokea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wako tayari kwenda kuchukua huo mpunga kwa sababu unafahamu age ya Fabrice Luamba Ngoma, umri wake umeanza kusogea kwa sasa, age yake imeanza kusogea. Kwa hiyo kama anapata ofa nono na anapata muda mwafaka, kwa maana mkataba wa miaka miwili au hadi miaka mitatu, basi ni ishara tosha kwamba mchezaji lazima akakimbie kwenye maslahi. Lakini kumbuka Wakongo wengi pia wana hizo tabia, yani mchezaji wa Kikongo akishasikia habari ya pesa huwezi ukamwambia kitu chochote. Kwake ushawishi wa pesa ni namba moja, kwa maana pesa ni kigezo cha kwanza kuweza kumpata mchezaji kutoka Kongo. Kigezo cha pili ni kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo taarifa inasema mpaka muda huu Simba wao tayari wameshapokea hiyo ofa, iko mezani na mchezaji rasmi yeye sasa atakuwa na maamuzi aidha ya kubaki au ya kwenda Al Ittihad Tripoli ya pale nchini Libya. Sasa kuondoka kwa Fabrice Luamba Ngoma, kama watakamilisha hilo dili, kwa sababu Al Ittihad Tripoli wao dirisha lao la usajili kwa pande pale Libya dirisha linafungwa mwishoni mwa mwezi huu. Kwa mpaka muda huu wameshasajili baadhi ya nyota, wameshamchukua Mohamed Karaba nyota kutokea pale National Ahli, lakini pia wameshamchukua nyota Orabonye kutokea pale katika kikosi cha timu ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wachezaji wengi wameanza kukimbilia huko. Ni kwa nini wachezaji hao wamepata ofa kubwa ambayo inawafanya wao wakapate maslahi mapana katika kikosi cha timu ya Al Ittihad ya pale nchini Libya. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma ndio usajili mwingine ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli pale Al Ittihad Tripoli ya Libya ili kuweza kukamilisha mipango yao katika msimu wa ligi ya Kanada 2024 2025. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma yeye sasa ataamua abaki Simba au aende akavune mkwanja mrefu kweli kweli. Sasa maswali yanakuwa mengi, watu wananiambia hapa friji bovu, itakuwaje kama Fabrice Luamba Ngoma ataenda kula kandarasi pale Al Ittihad Tripoli ya pale nchini Libya, mbadala wa Fabrice Luamba Ngoma pale Simba ni nani? Kumbuka pale Simba kuna mchezaji anaitwa Augustine Okejepha, nyota huyu kutokea Rivers United ya pale nchini Nigeria. Lakini pia wana mchezaji kama Deborah Fernandes Mavambo, nyota huyu ambaye pia amefaa vizuri kutokea pale Mutondo, lakini pia Congo Brazzaville akiwa pia na uraia wa Angola, naye pia yupo vizuri. Kwa hiyo kama Fabrice Luamba Ngoma ataondoka, ni namna tu ambavyo wataenda kumjenga sasa nyota huyu Deborah Fernandes Mavambo, na bila shaka atakuwa amejifunza alivyokaa benchi muda mrefu kwamba sasa kuna namna ambavyo lazima ataenda kujiboresha, na bila shaka Deborah Fernandes Mavambo atakuwa ameshajua makosa yake. Kosa lake la kwanza ni kupiga pasi nyingi sana za pembeni, kupiga pasi nyingi sana za nyuma. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, huenda akabidhiwa mikoba ya Fabrice Luamba Ngoma na yeye Deborah Fernandes Mavambo akacheza na mtaalam Yusuf Kagoma. Na tukaona pia pacha nzuri sana ika click. Deborah Fernandes sio mchezaji mbaya, ila tu ameshindwa kuingia kwenye mifumo ya kocha Fadlu Davids, kwa maana Fadlu Davids anahitaji wachezaji ambao wako tu direct, wachezaji ambao wanapiga pasi nyingi sana za mbele, pasi zenye uhakika, kwa maana kila passes, lakini pia wale ma pass master, mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye yeye amekuwa akipiga long pass na zikawa zina faida sana, kwa maana zinafika. Kwa hiyo Deborah Fernandes Mavambo akijengewa uzoefu, lakini pia kocha akakaa naye karibu akamwambia nataka hiki ukifanye, anaweza akawasaidia, na ni mchezaji mzuri sana Deborah Fernandes Mavambo. To me ni kwamba tu alibweteka, lakini pia ameshindwa kuendana na kasi ya kocha, lakini kama kocha atakaa naye chini, ni miongoni mwa mchezaji mzuri sana ambaye ataenda kuwasaidia Simba na watu pengine wakaenda kusahau pia hata hilo pengo ambalo lipo pengine la Fabrice Luamba Ngoma ambalo ataliacha. Lakini pia mimi naweza nikamwambia kitu kimoja, Fabrice Luamba Ngoma kwangu mimi sio kwamba ni mchezaji mkubwa kihivyo ama kwa age, lakini pia kwa namna ambavyo ameshacheza kwenye ligi yetu Fabrice Luamba Ngoma, wengi wanauliza maswali kama Fabrice Luamba Ngoma ataondoka ndani ya Simba, nani anapaswa kwenda kuvaa mikoba yake? Nani ambaye anapaswa kwenda kushikilia mikoba Fabrice Luamba Ngoma? Moja kwa moja, no doubt, kwa Simba wanaye mtu anaitwa Deborah Fernandes Mavambo. Mavambo yule ukimpa mipango na kocha, bila shaka atakuwa ameshakaa naye chini na atakuwa ameshampatia maelekezo mengi sana. Kumbuka Mavambo alikuwa na tabia nyingi sana kupiga pasi za pembeni, pasi ambazo hazina faida. Amekuwa akipiga pasi nyingi sana za nyuma ambazo mara nyingi zimekuwa hazina faida sana. Kwa hiyo atakuwa amejifunza kitu mara baada ya kukaa benchi kwa muda mrefu, na Fabrice Luamba Ngoma akipata nafasi ya kuanza atakuwa ameshaona kipi ambacho alikuwa anakosea, kipi ambacho alipaswa kurekebisha. Kwa hiyo Kama Deborah Fernandes Mavambo ataenda kurekebisha na kufanyia maboresho kile ambacho alikuwa akiwa na makosa nacho, to me one of the best center midfielder, kwa maana ni miongoni mwa viungo wa namba 8 bora sana Deborah Fernandes Mavambo. Tena nishawahi kusema Deborah ni mzuri sana kuliko hata huyo Fabrice Ngoma, ni kwa sababu tu Deborah Fernandes Mavambo yeye anakosa utulivu wa pasi zake nyingi, anapiga pembeni nyingi, anapiga nyuma, lakini ni mzuri sana kukaba na ile box to box, kwa maana anachukua chumba, anapiga pasi, anafika sana kwenye eneo la mwisho. Kwa hiyo hata mashuti ya mbali pia zimekuwa na accuracy sana. Kwa hiyo kama na ataondoka na hii pressure, ataondoka na pressure ambayo alionayo Deborah Fernandes Mavambo, Simba ataenda kumsahau Fabrice Ngoma haraka sana. Unajua pressure alionayo kwa sasa hivi Deborah Fernandes Mavambo ni kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma ameclick na amekuwa kwenye ubora wake. Kumbuka wachezaji wengi wa Kikongo pale ambako mkataba unaelekea ukingoni, wachezaji wengi wamekuwa wakijituma sana. Kumbuka Fabrice Luamba Ngoma yeye alikuwa amebakiza miezi 5 tu ndani ya Simba, kwa hiyo lazima apambane ili apate mkataba. Sasa kupambana kwake amepata ofa ya kwenda Al Ittihad Tripoli ya pale nchini Libya. Kwa hiyo utagundua kwamba lengo lake hasa ilikuwa ni kupambana na kuonyesha uwezo wake, Simba ampe kandarasi. Lakini wakati Simba amemwandalia mkataba wa mwaka mmoja, wa jamaa anaitwa Al Ittihad Tripoli wao wameandaa mkataba wa misimu miwili. Sasa alijituma sana kufikia kwamba kwenye uwanja wa mazoezi alimshawishi sana kocha Fadlu Davids, akipiga pasi nyingi za mbele zina faida sana, accuracy passes, lakini pia sideway pass, lakini pia alikuwa akikaba sana, tumia sana nguvu, tofauti kabisa na Fabrice Ngoma aliyotua msimu uliopita ndani ya Simba. Kwa hiyo uliona namna ambavyo alikuwa akipambana msimu huu, dakika za jioni, dakika za majeruhi, lengo lake alikuwa anahitaji mkataba. Sasa pressure pia ikamfikia mchezaji Deborah Fernandes Mavambo kwa sababu akaona kwamba bora kocha anampa sana nafasi, ameanza kujenga imani kwa Fabrice Luamba Ngoma, na maana yeye pia akaanza kuingiwa na ubaridi, hofu, na ndio maana hatujamuona kwenye ubora wake Deborah Fernandes Mavambo. Hata akiingia bado alikuwa na papara nyingi, kwa sababu nje anajua kuna mtu ambaye tayari amesha click, kuna mtu ambaye anapambana, kuna mtu anahitaji mkataba, kuna mtu ambaye anasubiria kwa hamu kweli kweli Deborah akikosea aweze kuingia. Kwa hiyo Deborah alikuwa anacheza kwa papara nyingi akiamini kwamba kuna mchezaji ambaye tayari kocha ameshamwamini na anampa sana nafasi. Sasa kama Fabrice Ngoma ambaye ndo alikuwa anamchechafya kweli kweli Deborah Fernandes Mavambo, Fabrice Ngoma ataondoka, to me naona Deborah Fernandes Mavambo ni muda mwafaka sasa kurejesha usta wake, kurejesha makali yake, na ni mzuri sana Deborah Fernandes Mavambo box to box, kwa maana kupiga pasi anapiga, anakupa pasi alafu anaachia, anapiga pasi anaachia, anachukua chumba, anapiga pia mashuti ya mbali. Lakini ni director mzuri sana katika eneo lake la ya kiungo namba 8, kwa maana holding box to box kote anafanya vizuri sana. Akacheza na Kagoma, unaiona ni pacha ambayo pengine ikawa bora sana, lakini cha msingi ni yeye Deborah Fernandes Mavambo kuacha mapepe, kucheza na jukwaa, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kimemuathiri sana. Amepata kichwa mapema, alivimba mabega, alipoanza kupandisha mabega kwa sababu tayari ndo alishakuwa star, yani mchezaji ambaye tayari alishaanza kupata nyota ya kuwa star wa Simba mapema sana kuliko kina Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandes Mavambo. Kwa hiyo kwangu naamini Deborah Fernandes Mavambo akitulia, akafanya yale ambayo kocha anapaswa kocha ambaye atamuelekeza, akazingatia kile ambacho kocha anakihitaji, kupiga pasi za mbele, long pass, kupiga pasi ambazo zina uhakika, kupiga pasi za kuvunja mistari au kuvunja zile lines za timu pinzani, basi Deborah Fernandes anarudi kuwa kipenzi cha wanasimba. Deborah Fernandes Mavambo anarudi kuwa star mwingine ndani ya Simba, na tumii naona Simba hawatatetereka kwa sababu ana Okejepha alafu ana Deborah Fernandes Mavambo. Lakini taarifa ambazo ninazo kwa dirisha kubwa mpaka sasa hivi Simba wanapambana kumpata Musa Conte. Musa Conte huyu ni nyota ambaye alikuwa anacheza kwenye kocha timu ya CS Sfaxien ya Tunisia. Watu wengi wanamfahamu, ni raia wa pale nchini Guinea, na ametoka kwenye timu moja, alishawahi kucheza pia na Musa Pilipili Kamara. Kwa hiyo ni nyota ambaye anahitajika sana na Simba. Musa Conte ambaye anamudu sana kucheza katika eneo la kiungo namba 8, anamudu kucheza kiungo namba 6, anamudu kucheza kiungo namba 10, anamudu kucheza winga. Yani ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana uwanjani. Musa Conte kijana mdogo tu, mtoto wa 2000 ambaye anaweza akaingia pale ndani ya Simba, ni mdogo sana, akaenda kuzalisha Simba ikawa ya tishio zaidi. Kwa hiyo wakati Deborah Fernandes Mavambo anapambana pengine kupata hiyo nafasi kama Ngoma ataondoka na Okejepha, basi unamuona kabisa Musa Conte dirisha kubwa, Simba wanaenda kuweka mzigo. Na nimeambiwa CS Sfaxien wale jamaa kwa sasa wanapitia hali mbaya ya kifedha, kwa maana uchumi wao uko umedorora sana, na ndio maana Simba wanakuwa na ushawishi mkubwa sana kuweza kumnyaka au kumnasa nyota huyo Musa Conte ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na uliona ubora wake na age yake ikiwa inambeba. Kwa hiyo Simba pia wanapambana kuhakikisha wanapata sign yake.
Musa Conte. Kwa hiyo Conte akitua Simba, Simba inaendelea kujengwa zaidi, timu inakuwa timu tishio zaidi ikiwa na wachezaji wengi ambao wana determination, wachezaji ambao wanajitambua, wachezaji ambao wana weledi, lakini pia wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kubwa ambayo leo nilikuwa niko nayo hapa. Lakini taarifa nyingine ambayo nataka nikupatie ni kuhusiana na namna ambavyo Simba wamemweka kitako Ladack Chasambi. Uongozi wa Simba umekutana na mchezaji Ladack Chasambi na wamemuencourage, wamemotivate upya na kumrejesha mchezaji kwenye hali yake, kwa maana kwenye hali yake. Ladack Chasambi katika siku 2 hadi 3 hakuwa kwenye wakati mzuri kutokana na kile ambacho alikipata, ataki kubwa aliyoipata kwa mashabiki wake, maana mashabiki wa Simba pamoja na watani wa Simba Yanga, namna ambavyo walikuwa wakiwavagaa sana Simba. Sasa Ladack Chasambi amewekwa chini na viongozi na wamemwahidi na wamemhakikishia kwamba ataendelea kucheza na ataendelea kupewa nafasi ya kucheza uwanjani, lakini pia ataendelea kupendwa kama ambavyo alikuwa anapendwa awali, ataendelea kusapotiwa kama ambavyo alikuwa anasapotiwa hapo awali, kwa sababu inaonekana wazi Ladack Chasambi ni promising future au promising talent ya Simba. Ni mchezaji wa kizao ambaye anakuja kwa kasi sana, mchezaji ambaye atakuja kufanya vizuri pia kwenye upande wa Simba, lakini watamuuza pengine kwa bei kubwa sana hapo baadaye kutokana na quality na uwezo wake binafsi alionao, lakini pia na namna ambavyo mchezaji mwenyewe amejiweka, talent yake ni kubwa, lakini pia na kwa mustakabali mkubwa kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo uongozi wa Simba umekutana na umekaa na kijana, na kijana amesharejea kwenye mudi yake na fahamu ya kwamba tayari alishaanza kuathirika kisaikolojia, lakini wachezaji wa Simba wengi wamempigia simu, wamewasiliana naye, wamechati naye na nini, lakini mwisho wa siku uongozi wa Simba umekaa chini na ukaona ni muda mwafaka kuweza kumpa nafasi nyingine tena aweze kujirekebisha. Na viongozi wa Simba uzuri wamelichukulia hilo swala serious, kwa sababu wanajua sasa hivi wana utani na pia wana ushindani mkubwa na Yanga. Kwa hiyo kama wataingia mchecheto na hawatamtumia Ladack Chasambi na kipindi hiki ambako Kibu Dennis ameumia, basi wanaweza wakapitia kipindi kigumu sana. So to me naona walichokifanya Simba leo kukaa na mchezaji Ladack Chasambi ni kitu kizuri sana na kitaenda kuwasaidia huko mbele, kitaenda kuwafanya Simba wajivunie kuwa na mchezaji mwenye passion na mwenye uwezo mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye alifanya makosa kweli, alipiga pasi ambayo ilizaa goli na Simba wakapata hasara kwa sababu hawajapata matokeo ya pointi 3, lakini mwisho wa siku wamekubali wakamaliza, wameona wakae upya ili mchezaji aendelee kuonyesha ubora wake uwanjani na aendelee kutumika vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kuwapatia matokeo huko mbele. Bana, la mwisho ni kuhusiana na Yanga Afrika. Bana, kocha wa Yanga anasema yeye falsafa yake ni kushambulia mwanzo mwisho. Yanga anacheza na JKT Tanzania Jumatatu hii. Kocha anasema yeye falsafa yake ni kushambulia mwanzo mwisho. Anasema ni bora ashinde goli 4-3, ashinde 2-1, ashinde 3-2. Yaani ni bora wapoteze clean sheet lakini wafunge magoli mengi. Kwa hiyo anasema amefika Yanga pale kwa ajili ya kushambulia. Lakini kumbuka Yanga ndio timu iliyofunga magoli mengi mpaka sasa. Na Yanga ameshinda mechi karibia 3, goli 4-4. Amefunga Prisons goli 4, amefunga wale Dodoma Jiji goli 4.